Naam, pasi na tone la shaka ni mzima na buheri wa afya mtazamaji wa Mlimani TV. Leo ikiwa ni Julai 2, 2025 na kukaribisha hapa kwenye kipindi cha Mlimani leo asubuhi katika Jahara sehemu yake ya kwanza, ambapo tunaweka mada mezani na kuijadili kwa undani kabisa. Anayekualika hapa ni mimi Fadhili Kagika, lakini siku hii ya leo studio nimemwalika mgeni ambaye ni Madam Chiku Lweno anayetoka katika shirika la malezi na makuzi ya watoto linalojulikana kama Children in Crossfire. Na leo hii mada ambayo tutakuwa tukiichambua na kuidadavua vizuri kabisa hapa ndani inasema umuhimu wa kuzungumza na watoto na kuwasomea vitabu. Siondoke mpaka pale nitakaposema tumefikia tamati. Madam Chiku Lweno, kwanza karibu sana.
Asante sana.
Ndio, tumefurahi sana wewe kujumuika nasi hapa Mlimani TV. Na imani kabisa ulikotoka ni kwema, na ndio maana tumekutana tena siku ya leo hapa.
Kabisa.
Na tukianza moja kwa moja mjadala wetu, nikirudi kwako Madam Chiku Lweno, watafiti wanasema maneno anayoyasikia mtoto yanaathiri moja kwa moja akili yake. Hii imekaaje? Hebu tueleze.
Uumbaji wa binadamu wakati tangu uko kwenye tumbo la mama yake ni maandalizi atakapotoka duniani. Lakini wakati anaanza kuumbwa kule ndani, kuna viungo ambavyo vinaanza kuwa vinafanya kazi. Kwa mfano ubongo unaumbwa na unaanza kuratibu kwa ajili ya viungo vingine. Lakini kwa sababu ubongo umekua tayari, mtoto yule anaanza kusikia. Kwa hivyo kumsemesha, wataalamu wanatuambia kwamba tangu mtoto yuko tumboni asemeshwe na asomewe vitabu, kwa sababu ni maandalizi ya ule ubongo kutoka na kuja kuwa wenye ufanisi zaidi atakapotoka huko nje. Na vile vile pale tu anapozaliwa mtoto bado anatakiwa kuendelea kusemeshwa na kusomewa vitabu. Hii inajenga uwezo wake wa kuanza kutambua maneno, lakini vile vile kujenga misamiati na kadhalika tangu mdogo. Na mtoto anayesomewa vitabu, ukuaji wake na mpaka atakapokuwa mtu mzima unakuwaga tofauti sana na mtoto ambaye hajasomewa vitabu. Sasa hivi watu wanasema kwamba kuna watoto ambao labda hawajiamini katika kuongea na kadhalika. Utaona moja kwa moja inahusiana moja kwa moja na jinsi gani ameandaliwa yule mtoto tangu akiwa mdogo.
Unadhani ni kosa gani kubwa ambalo wazazi wengi hivi sasa wanalifanya hasa linapokuja kwenye swala zima la mawasiliano na watoto wao wadogo?
Kikawaida kabisa, kwa kutokuelewa, wazazi wengi wanafikiri unatakiwa kumsemesha mtoto pale ambapo tayari anaweza kukujibu. Lakini wakati ule unakuwa ni kama umepoteza nafasi nzuri sana ambazo ulitakiwa kuzitumia ili ubongo uanze kujengeka na kuanza kujenga miundombinu ya utambuzi, ya umakini na kadhalika. Kwa hivyo ukianza kumsemesha tangu mdogo, ule ubongo unaanza kupokea ile misamiati, unaanza kuichakata, na ule ubongo unaanza kujifunza ni jinsi gani utaanza kuwa unafanya kazi kwa ufanisi zaidi, na wenyewe kuwa na ubunifu wake, lakini vile vile kuwa na uwezo wa hali ya juu tofauti na mtoto ambaye haandaliwi. Kwa hiyo wazazi wengi wanafikiri ni mpaka wasubirie, lakini tunasema asisubiri. Tunakuwa tumepoteza nafasi muhimu sana, kwa sababu ubongo wa mtoto mpaka anazaliwa tayari unakuwa umeshakuwa kwa asilimia fulani. Kwa hiyo jinsi unavyozidi kuulisha ni sawa na mmea. Mmea ili ukue na uje kuwa wenye tija unategemeana na mazingira, lakini vile vile na mbolea utakayoiweka na maji utakayokuwa unanyweshea, kukinga na jua kali na kadhalika. Na ubongo wa mtoto ni hivyo hivyo. Yale maandalizi ndio yatakayopelekea jinsi gani ule ubongo utakuwa una faida kubwa atakapokuwa darasani anasoma, usikivu wake, umakini wake, na vile vile kuja kujieleza na kuwa mtu mwenye tija zaidi huko mbele ya safari. Kwa hiyo wazazi wasisubiri. Na vile vile tunasema kwamba kumsemesha ni moja, lakini kwa mfano kitabu. Kuna ule msemo wanasema kwamba Mwafrika ukitaka kumficha jambo ufiche kwenye kitabu. Tuuvunje. Tuuvunje kwa sababu vitabu vina thamani kubwa.
Ndio.
Vinaweka mambo mengi. Kuna vitu ambavyo hautovisoma moja kwa moja darasani kwa mwalimu kukwambia, lakini hata mwalimu anakwambia ukasome na kitabu hiki, kwa sababu kule unakuwa umeenda ndani zaidi. Kwa hiyo ubongo wako unajengeka zaidi na ufahamu wa zile taarifa ambazo zilizopo. Na mtoto ni hivyo hivyo.
Sawa, na katika kumjengea ufahamu mtoto, kuna uhusiano gani mkubwa kati ya kumsomea vitabu na maendeleo yake ya shuleni?
Tunasisitiza kusomewa kitabu mtoto kwa sababu kwanza anakiona.
Yale maandishi anayaona. Na mbinu za kumsomea mtoto, tunaelezwa na wataalamu kwamba mtoto ukae naye karibu, na hii moja kwa moja inajenga ukaribu.
Mm.
Kwa hiyo wakati unamsomea mtoto akitaka kukigusa usimkataze.
Ndio. Mm.
Utaona kuna wazazi wengine vitabu wanaona vikae manake vitachanika.
Ndio.
Hapana, ukimwelekeza mtoto vizuri na yeye anaelewa. Kwa hiyo unamwonyesha mtoto, ukiona picha, mara nyingi vitabu vya watoto vina picha, unaanza kumsemesha kwamba unaona nini hapo?
Mm.
Unamwona nyau, huyu nyau anafanyaje?
Mm.
Lakini mtoto atasema nyau, wewe utamwambia hapana, ni paka.
Mm.
Umeshaanza kukuza msamiati wake. Mtoto aguse, mtoto aseme.
Mm.
Kuna kipindi ataanza yeye mwenyewe kuanza kukwambia, na hapo akili inaanza kujengeka, inaanza kuchakata mambo, inatafakari na inatafuta suluhu ya maswali na inaanza kuyafanyia kazi, na atakwambia hapa namuona paka.
Mm. Mm.
Paka anapenda nini? Paka anapenda maziwa. Unaona, unaanza kumuongezea msamiati na kadhalika.
Ndio.
Anapenda maziwa, lakini paka pia anakamata nini? Anakamata panya.
Mm.
Panya anakaa wapi? Panya anajificha. Tayari mtoto anaanza kujenga ubunifu wa masuala mbalimbali na kumjengea uwezo mkubwa wa kufikiri.
Ndio. Sasa kwenye ulimwengu wa sasa wa teknolojia, wazazi wengi wamekuwa na mitazamo tofauti tofauti wakiamini teknolojia anaweza akawa mbadala wa malezi kwa watoto. Je, teknolojia inaweza kuchukua nafasi ya mzazi kuhakikisha mawasiliano na mtoto hasa kwenye kumsomea vitabu?
Teknolojia ni kisaidizi, lakini teknolojia haiwezi kuwa mbadala wa masuala yetu ya msingi kabisa ambayo yanajenga ukaribu wa mzazi na mtoto.
Mm.
Wanaita bond.
Mm.
Mzazi kuwa karibu na mtoto ni swala la msingi sana.
Mm.
Ili mtoto akue, tunaambiwa na wataalamu, kuna maeneo makuu matano.
Mm.
Apate lishe toshelevu yenye virutubisho vyote, ashibe, apate afya bora, apate uchangamshi wa awali ambapo ndio masuala ya vitabu yanaingia na tutaendelea kufafanua zaidi, ulinzi na usalama, lakini malezi ni kuitikia hisia zake.
Mm. Mm. Mm.
Jinsi utakavyokuwa karibu, mtaongea, kama kuna mahali panamuuma atakwambia, lakini umsikilize na kadhalika.
Ndio.
Kwa hiyo ile bondi ya mzazi na mtoto pia ni katika yale mazingira yanayomjenga mtoto kiakili na kisaikolojia, ili mtoto aendelee kujiamini na kujengeka akiwa mtu mwenye tija zaidi.
Mm. Mm.
Kwa hiyo teknolojia ni kisaidizi, kinaweza kuwa kuna vitabu vingine viko ndani ya mtandao, kwa mzazi anaweza kutumia, lakini bado kitabu ambacho mtoto atakishika kina faida kubwa zaidi.
Mm.
Kuna nchi moja ya Kiskandinavia imeanza kugundua kwamba teknolojia inaanza kuwa mbadala mpaka wa kitabu, lakini kwa kujua umuhimu wa kisaikolojia wa kukishika kitabu na kuambia hapa sema baba, na mtoto akaona ile herufi B, A, B, A, ina maana kubwa sana kwenye ubongo.
Mm. Mm.
Kwa hiyo wameanza kuhamasisha usomaji wa vitabu, kitabu kama kitabu, na mtoto aweze kukigusa, akishike, asome na yeye ajione ni sehemu ya kile kitabu.
Ndio. Ndio. Mm. Na mtazamaji wa Mlimani TV, kama ndo kwanza unajiunga nasi, basi kipindi hewani ni Mlimani Leo Asubuhi, na hii ni Jahara sehemu ya kwanza, muda mzuri kabisa kuichambua na kuidadavua mada ambayo tumekuwekea mezani siku hii ya leo inayosema umuhimu wa kuzungumza na watoto na kuwasomea vitabu. Mimi ni Fadhili Kagika na mgeni wangu hapa ndani ni Madam Chikulwenu anayetoka katika shirika la malezi na makuzi ya watoto. Sasa hivi unaendesha kampeni ya kuhakikisha wazazi wanawasomea watoto wao vitabu na wanakuwa na mawasiliano mazuri na watoto wao, na ikienda kwa kauli mbiu ya soma nao jenga kesho yao. Sasa kwenye utoaji wa elimu huo, unadhani ni tabia gani mzazi anaweza kumjengea mtoto wake tabia ya kusoma vitabu tangu akiwa mdogo?
Kwanza, kampeni hiyo ni muhimu sana kwa sababu tunaipeleka, tumeanzia kwenye vituo vya kulelea watoto mchana, sasa viko maeneo yenye msongamano wa watu, lakini kipato ni cha chini.
Mm.
Tumeanza na vituo vitatu, kimoja kiko Kigamboni, kingine Manzese, kingine kiko Vingunguti.
Mm.
Kwenye kampeni hii tumeongea na wazazi na walezi wa vile vituo na kuwaelezea umuhimu wa vitabu kama ambavyo nimeeleza hapa, na mpaka wakaelewa.
Mm.
Kwa mfano, niliuliza swali, wazazi wapatao 50 walikuwa wameshiriki kwenye ile semina.
Mm. Mm.
Nikauliza kuna mzazi yote amewahi kumsomea mtoto kitabu? Kwanza wakakaa kimya.
Mm.
Baadaye akanyosha mkono mmoja.
Ndio.
Akasema mimi nilimsomea lakini nilimsomea Biblia.
Ndio.
Umeona eh?
Ndio.
Nikamwambia ni sahihi na huo ni mwanzo, lakini natamani kama ulikuwa umemsomea, sio tu kwa kumsomea yeye anasikiliza, lakini umemshirikisha, umejadiliana naye na kadhalika, vitu ambavyo hakufanya.
Mm. Mm. Mm.
Lakini unaona kabisa kuna uwezekano. Kwa hiyo ni kuelewesha tu. Kwa hivyo baada ya pale ya kuwaelewesha, kupitia kampeni hii tulihakikisha kila mzazi anaondoka na kitabu japo kimoja, na tukawaelekeza jinsi ya kuwasomea vitabu.
Mm. Mm. Ndio. Mm.
Ni kama simulizi, lakini vile vile unamshirikisha mtoto.
Mm.
Na upange muda maalum ambao utakuwa unamsomea kila mara. Kama umepanga ni usiku wakati mtoto anaenda kulala, tena ni muda mzuri zaidi. Mtoto unamsomea hadithi mpaka analala, inakuwa ni muda wako wa kila siku.
Mm.
Lakini vile vile unaweza kuamua labda huna nafasi ya kila siku, basi wiki isipite. Labda wikendi ndio muda wako.
Mm.
Hakikisha umekaa na mtoto, umemsomea kitabu, lakini na yeye umemshirikisha, na yeye ametizama picha, na yeye amesema, umemuuliza maswali, ameshiriki, kujiona na yeye anaweza.
Mm.
Ndio anaanza kujenga kujiamini. Na vitabu vinamsaidia mpaka anapoenda darasa la kwanza na madarasa ya juu.
Mm.
Ni msingi ambao unauweka kumfanya huyu mtoto aanze kuelewa umuhimu wa taarifa, taarifa zinapangwaje, sentensi zinapangwaje na kadhalika.
Mm.
Kwa hiyo mtoto ana nafasi kubwa sana ya kufanya vizuri hata madarasani.
Ndio. Sasa katika familia zetu za Kiafrika, simulizi za mdomo na nafasi kubwa sana. Na kwa sasa hivi, je, simulizi za mdomo zina nafasi ipi ukilinganishwa na kusoma vitabu?
Kusoma kitabu na simulizi hazitofautiani sana, kwa sababu bado utatamka maneno na mtoto atakusikia ukisema jenga, anaelewa, anakutizama.
Mm. Mm.
Watoto wanajifunza kwa haraka sana, na mara nyingi watoto wanajifunza vitu sisi tunafikiri hawavioni na hawavijui, lakini watoto wananasa.
Mm.
Kwa hiyo anajifunza na analiona, lakini huko anakokwenda atakutana na vitabu vya fizikia, vya chemistry, vya jiografia na kadhalika, atasoma.
Ndio. Mm.
Kwa hiyo kuna nafasi kubwa sana ya kuanza kumfundisha na kuzoea kushika kitabu.
Mm.
Simulizi zipo na zina nafasi kubwa kwa sababu ndio utamaduni wetu.
Mm.
Kwa hivyo tunaamini kabisa mzazi asiache kumsimulia, lakini wakati mwingine kwenye vitabu kuna mengineo tena.
Mm.
Vitabu viko vya aina nyingi na vingi, na uzuri havina gharama kubwa.
Mm.
Wazazi wengi nilivyouliza pale, kuna mzazi anakosa shilingi 5,000 hata ndani ya miezi mitatu kununua kitabu cha mtoto. Wengi walisema wanaweza, ni kwamba tu walikuwa hawajaelewa umuhimu huo.
Mm.
Lakini tukawaambia hili ni jambo ambalo litakufanya ujenge ukaribu na mtoto wako.
Mm.
Jambo ambalo siku hizi kuna masuala ya ukatili na kadhalika. Mara nyingi kama hauna ukaribu, mtoto anaweza hata asikwambie, ukashtukia mambo yameshaharibika, muda umepita.
Mm.
Lakini ukiwa na ukaribu naye, unapata nafasi ya kuongea naye, na yeye anakuwa ana uhuru na wewe, anaweza akaongea na wewe. Kwa hiyo nafasi ni kubwa.
Mm.
Kwenye hii kampeni tumejaribu kuwashirikisha mashirika mbalimbali. Kuna TESEC ya Mwanza ilitoa vitabu ambavyo tumehakikisha kila mtoto amepata vitabu, kila mzazi amepata kitabu cha kwenda kumsomea mtoto nyumbani.
Mm. Ndio.
Lakini kupitia kampeni hii tumetengeneza shelf ambapo walezi wa vituo wataweza kuwasomea watoto vitabu vyao pale pale kituoni.
Mm.
Kwa hiyo mtoto anaanza kuzoea kwamba kitabu ni kitu cha kawaida, kwa sababu watoto wengi hawajawahi kuona kitabu, hawajawahi kushika kitabu, kwa sababu kwenye kituo hakipo na nyumbani hakipo.
Mm. Mm.
Atakutana nacho labda akienda shule ya msingi, nako labda sio darasa la awali, labda darasa la pili au la tatu, ambacho amekishika mwalimu tu, si ajabu.
Mm.
Kwa hiyo tunamchelewesha sana mtoto kuanza kujijenga kiakili.
Ndio. Ndio. Sawa, na kuna utofauti gani mkubwa hasa kwa kati ya mtoto anayesoma kitabu yeye mwenyewe na anayesomewa na mzazi?
Mtoto ambaye anashika kitabu, kwanza anaona jinsi gani umemwamini, kwa hiyo anaanza kujenga kujiamini na yeye mwenyewe.
Mm. Mm. Mm.
Wote tunafahamu umuhimu wa kujiamini. Mtoto mwenye kujiamini hata kudanganywa kirahisi rahisi na walaghai sio rahisi.
Mm.
Ataweza kujisemea yeye mwenyewe, ataweza kusema jambo labda hiki sitaki na kadhalika.
Mm.
Kwa hivyo kushika kitabu kunamjenga kiakili, kunamjenga, wanasema misuli, wanaita motor skills.
Mm. Ndio.
Misuli hii ya vidoleni huwa inajengwa.
Ndio.
Mtoto kama unavyojua akianza kujifunza kuandika, hata kalamu anashika hivi hivi, lakini akianza kushika tayari unaanza kumjenga hii misuli, anaanza ni katika hatua za ukuaji ambazo zinaanza kumjenga awe na ubora zaidi.
Ndio. Mm.
Kwa hivyo yule ambaye atachelewa Kwa vyovyote na yeye atakuwa amecheleweshwa.
Mm.
Ndio maana tunataka waanze mapema, waanze kuwasomea na mtoto ashike kitabu, asomewe kila mara, asomewe kwa wakati maalum ambaye na yeye atakuwa anasubiria kwa hamu kusomewa kitabu au kushika kitabu.
Mm.
Na siku nyingine mpe tu kitabu, ataanza yeye ukurasa wa kwanza mpaka ya mwisho anakuhadithia mwenyewe, hata kama anakosea, lakini umeshamfikirisha.
Mm. Ndio.
Na hicho ni chakula kikubwa sana cha ubongo.
Sawa, nadhani ni changamoto zipi hasa kubwa ambazo zinawakwamisha wazazi kukaa chini na kusoma vitabu na watoto wao?
Swali zuri sana.
Mm.
Wazazi wengi walikuwa katika sababu walizozitaja ni muda.
Mm. Ndio.
Wanatoka asubuhi wanaenda kwenye majukumu yao, wanarudi jioni. Kwenye hivi vituo vya kulelea watoto mchana, kwa hiyo wakati anatoka kwenye majukumu, anatoka nyumbani, anaenda anamwacha kwenye kituo.
Mm.
Anaenda kwenye shughuli zake, atamrudia saa 11 jioni.
Ndio.
Akirudi saa 11 jioni ni zile shughuli za haraka haraka, kupika, kusafisha na kadhalika. Muda ni mchache sana wa mtoto, analala.
Analala.
Umeona? Kwa hivyo tukasema ndani ya muda huo huo tunawezaje kutafuta muda? Ndio maana katika muda tulioutaja, huyu mtoto akienda kulala, msomee kitabu wakati analala.
Mm. Ndio.
Hata simulizi za Kiafrika zilikuwa ni jioni nyingine, si ndio?
Ndio.
Mkitoka pale mnaenda kulala. Kwa hiyo tutumie muda ule. Lakini wengine wakasema kuna siku nyingi za wikiendi ambazo labda hawaendi kwenye shughuli zao, wanaweza kutafuta muda pale.
Mm.
Kwa hiyo sababu kubwa walioitaja ilikuwa ni muda.
Mm.
Lakini wengi ni kwamba hawakuelewa hata umuhimu. Ukishaelewa umuhimu na muda unapatikana.
Mm.
Unajua ni jinsi gani unamwekea mazingira mtoto wako ili aje kufanikiwa mbele ya safari.
Mm.
Ni ule msingi ambao unampa. Kwa hiyo wengi wameahidi na wameanza kufanya kazi. Zoezi letu limepita na zile warsha na za wazazi na wenye vituo.
Mm.
Sasa hivi tunaenda awamu ya pili kuanza kuwapitia, kuwasikiliza. Mmewasomea vitabu, kuna changamoto gani umeipata? Umeweza kununua kitabu cha ziada? Unafikiri unaweza kusaidiaje? Tushirikishane, tuone tunapata suluhu vipi kwa pamoja.
Lakini mwitikio wao upoje?
Mwitikio ni mkubwa sana, ni mzuri sana. Kwa mfano, nimewambia kwa mfano unaweza kumpa mtoto yale mambo yote matano, lishe na kadhalika, lakini usipomchangamsha ubongo, maanake ubongo wake haujachangamka.
Mm. Mm.
Kwa tofauti ya mtoto ambaye anatoka kwenye familia ambayo amechangamsha ubongo na mtoto ambaye hajachangamsha ubongo ni sana sana inaweza kuwa ni kile kitabu.
Mm.
Umeona? Kwenye familia nyingi za kitajiri vitabu vipo nyumbani, lakini kwenye familia nyingi za kimaskini havipo nyumbani.
Mm.
Kwa hiyo wote wanakula, wote wanalala, wote wanapata chanjo na kadhalika, lakini tofauti iko hapo. Naambia sasa, kama utaweza kumsaidia mtoto wako akifika darasa la 7, akamaliza form 4, akamaliza chuo, anaenda kwenye usahili wa ajira, anashindana vizuri tu na yule mtoto ambaye anatoka kwenye familia nyingine.
Mm.
Na hilo wazazi wameliona, kwa hiyo mwitikio ni mkubwa.
Mm.
Kwa hiyo wamesema wanajipanga, ndio maana anasema tuende tukawafuatilie kama kuna ambao wamekwama, tuone tunasaidiana vipi kutatua hizo changamoto, ili mradi yule mtoto awe na fursa sawa na mtoto ambaye anatoka kwenye familia ambayo anasomewa kitabu si ajabu tangu yuko tumboni.
Ndio. Mm. Mm. Sawa, sasa tukimalizia, pengine kuna wazazi ambao hawajui, wanahitaji elimu yako ambao hawajapata nafasi ya kukutana na wewe. Sasa unaweza ukawaambia tukimalizia, ni hatua gani zipi ambazo ni rahisi ambazo mzazi anaweza kuzitumia kuanza nazo leo hii kuboresha mawasiliano na mtoto wake nyumbani?
Hatua ya kwanza ambayo mzazi anaweza kuanza nayo ni simulizi.
Ndio.
Tangu mabibi na mababu zetu Kiafrika, simulizi zilikuwa ni nyingi, nazo zilikuwa zinamjenga mtoto. Anakuza misamiati yake, anajifunza ubunifu na kadhalika. Lakini kwa sasa hivi anaweza kufanya hivyo vile vile, lakini aongezee na kitabu.
Mm.
Vitabu vipo vingi na vina hadithi tofauti tofauti.
Mm.
Yeye anaweza kuwa na hadithi chache labda ndo anazikumbuka, lakini ndani ya kitabu kuna hadithi tofauti tofauti.
Mm.
Atazipata, ataweza kumsomea mtoto.
Ndio.
Na vitabu vingi hivi havizidi shilingi 5,000 mpaka 7,000 hivi.
Mm.
Unapata kitabu cha mtoto. Ndani ya miezi mitatu wazazi wengi wana uwezo wa kuipata hii shilingi 7,000.
Mm.
Lakini vile vile hizi kampeni zinazoendelea tutajitahidi kuwafikia wengi iwezekanavyo, kama hivi kwenye vyombo vya habari tunazisema, kwenye mitandao ya kijamii zitasemwa, lakini vile vile tutajitahidi kufikia vituo vingi iwezekanavyo.
Mm.
Kampeni ya malezi ni kampeni ya kitaifa, ni ya kiserikali, na sisi tunapita humo humo kuhakikisha ubora wa malezi ya mtoto wa sasa katika kumchangamsha ubongo nao unapewa kipaumbele.
Ndio.
Sawa, mtazamaji wa Mlimani TV, basi kama unavyoona linasomeka soma nao jenga kesho yao, na hapa juu likiandikwa watoto wetu tunu yetu. Kama tunavyojua familia zinapaswa kuwalea watoto katika misingi ambayo ni bora, ikiwezekana kuwasomea vitabu ili kudumisha mawasiliano yao kwa ajili ya taifa letu hapo baadaye. Studio nilikuwepo Fadhili Kagika, lakini nilikuwa na mgeni wangu ambaye ni Madam Chiku Lweno anayetoka katika shirika la malezi na makuzi ya watoto, lakini pia akiwa kama ni meneja wa mawasiliano katika shirika hilo. Madam Chiku Lweno, mimi nikupongeze kwa kazi kubwa unayoifanya kuhakikisha unajenga watoto na taifa letu hapo baadaye.
Nashukuru sana, asante sana.
Sawa. Basi kwa heri na wakati mwingine.